Sio unamwambia basi mama kila kitu kuhusu sisi.
Ni kosa kutamka kitu kuhusu mama yangu. Mama yangu ndiyo dunia yangu, na sheria za humu ndani mimi ndo nazitengeneza.
Otange.
Naam mama.
Hivi tutaishi hivi mpaka lini? Eh? Nimechoka.
Wanawake mna shida, sio mchezo.
Wanawake. Shida itoke wapi? Isipokuwa nyinyi wanaume. Mimi sitaki kitu kikubwa kutoka kwako. Unachohitaji unithamini tu na sio kunitumia kama chombo.
Nasema nimeshakula, sitokula, nimeshakula kwa mama.
Mbona uthamini muda wangu kabisa? Mimi siwezi kuendelea kuishi hivi humu ndani. Mimi ni mke au tafsiri ya ndoa sijui.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo?
Sijambo.
Asante. Mwanangu, asante sana kwa kuniletea nyama. Ni siku nyingi sana.
Ah, mama. Si jana tu umekula nyama wewe.
Na uzee pia unachangia. Tuachane na hayo. Mwanangu, nimekulea kwa shida sana. Baba yako alikuwa mlevi wa kupindukia. Hakuwahi kujali familia yake hata mara moja. Mvua, jua, vyote vilikuwa vyangu. Marhaba, hujambo? Lakini sasa ninamshukuru Mungu. Kazi unaye na mke pia unaye. Sasa ninachosubiri ni mjukuu tu.
Mama bwana. Sasa mwanamke gani yule? Mimi yule nilimsaidia tu mama, nikaona anahangaika hangaika, nikamchukua, nikaamua kuishi naye basi, lakini sio mwanamke.
Ni usiku. Umeshakula baba?
Ndio, mama.
Umeshakula? Basi sawa, chakula nilichokiandaa nitawapa bata kesho, nimeshazoea. Twende basi tukalale. Ni muda mrefu sasa sijapata haki yangu.
Nina kazi, nikimaliza nitakuja tujue kitandani.
Mara ya mwisho ulisema hivyo hivyo ukiwa umekaa hapo kwenye hiyo stuli. Nachoka sasa.
Unachoka? Unachoka nini? Mbona kila kitu nakupatia tena kwa wakati?
Ni kweli, lakini sio vyote.
Mimi sio Mungu nikutimizie vyote. Alafu mbona humu ndani tunaishi kama Somalia? Sawa. Sawa. Sasa mama yangu nampenda kuliko kitu chochote. Naomba uzoe hivyo.
Sio mimi ambaye sitaki wewe uonane na mama yako. Hata mimi nahitaji muda na wewe. Kumbuka wewe ni mume wangu. Mama yako sio Mungu ajue kila kitu kuhusu kulala kwetu, kuvaa kwetu. Wewe sio sawa.
Kuhusu mama yangu nitaua mtu. Wanawake ni tatizo jamaa yangu. Yaani ni kama rafurodi vile, hakuna kutulia, ni mpera mpera mwanzo mwisho. Mwenzangu huko kwenye lami.
Sio kila ndoa salama. Kila ndoa ina fundo.
Fundo?
Yaani tutachukulia mfano wa mua. Kila baada ya kutafuna kwa raha sana, kuna kafundo kagumu sana ambako hutumia muda sana kukatafuna.
Mwenzako niko kwenye kipande kigumu, nimetafuna kwa muda sasa, nimechoka.
Tatizo usipolifahamu mapema huchukua muda sana kulitatua. Otange, hivi unajua kwa nini unateseka sana kwenye ndoa yako?
Hapana, sifahamu.
Yaani unampenda sana mama yako kuliko hata nusu ya mkeo.
Sasa kwani kuna shida gani mtu kumpenda mama yake mzazi?
Biblia inasema hivi, utaachana. Naomba kupigia mstari. Utaachana na wazazi wako pale ambako utaungana na mke wako na kuwa mwili mmoja.
Kwa hiyo tusiwapende wazazi wetu?
Sijamaanisha hivyo. Mzazi aheshimiwe tu, ila mke ndo akupendwa. Biblia ndo inavyotaka.
Misamiati yako wewe.
Kwa hiyo hisia kubwa ambayo ilikuwepo katika hao watu wawili ni hisia ya upili ambayo ni hisia ya chuki. Ndio walikuwa wametengeza chuki. Kwa hiyo katika chuki Kuna hisia kama sita ambazo zinatakiwa zichezwe kwenye hii clip ili tuweze kupata chuki kamili. Lakini ukijaribu kuangalia zilichezwa hisia mbili tu, ilichezwa hasira na ilichezwa huzuni. Hizi hisia zingine sita, hizi nne hazikuchezwa kabisa. Lakini kikubwa sio kuangalia hisia kwa leo, tunajaribu kuangalia mazungumzo yalikuwaje. Katika mazungumzo kuna sehemu ambazo mazungumzo hayakuwa ya mwilini, kwa maana kwamba kukosa muunganiko wa binafsi au muunganiko wa binafsi una maana gani? Muunganiko wa binafsi ni maneno, ni mistari kuwa na ukweli ya kinachotamkwa, ndio muunganiko wa binafsi. Ukijaribu kuangalia hapakuwepo na muunganiko wa binafsi kwenye hizi dialogue zao. Kila mtu alikuwa akizungumza dialogue za kwake kama za kwake, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa akizungumza dialogue ambazo zina muunganiko wa nini, wa binafsi, kwa maana ya kwamba hakuna, walikuwa wakifuatilisha maneno yale maneno ya muathiri mwingine, umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa kidogo haikuwa sawa. Kuta maneno yanatakiwa mimi nikizungumza basi yawe na athari kwa upande anayesikiliza, lakini ukijaribu kuangalia katika maneno yalikuwa yanazungumzwa yalikuwa yanamuathiri anayesema, lakini anayepokea yalikuwa hayamuathiri kwa chochote. Kwa hiyo maana hisia zilikuwa hazionekani. Umeelewa? Kwa hiyo inatengeneza movie inakuwa nyepesi au movie inaonekana kwamba watu wanaigiza na sio kwamba kinachotokea kinatokea ni kweli. Sababu kinatakiwa kinachotokea kionekane ni kweli inavyowezekana, ili sasa na sisi watazamaji tuweze kufurahi kuweza kuangalia kwamba kinachotokea ni kweli na ningekuwa mimi ningefanya hivi hivi kama jamaa alivyofanya. Kitu kingine ambacho sijakiona kwenye hii clip ni maudhui ya ndani. Maudhui ya ndani, kinachosemwa chini ya maneno ni kitu gani? Umeelewa? Ndio hapo. Ndio hapo msingi sawa zile hisia za msingi zinaanza kuingia kwenye maneno. Kwa sababu sasa unakuta kwamba mtu mmoja anakuwa na huzuni, mtu mwingine anakuwa na hasira, lakini hasira imetengenezwa na mtu mmoja ili tupate hisia nyingine kwa mtu mwingine. Lakini iko tofauti kwenye movie zetu, unakuta kwamba mara nyingi hisia inatengenezwa na mtu mmoja, lakini anayesikiliza yeye atengenezi hisia yoyote anaposikiliza. Kwa sababu unaposikiliza kama mtu anakugombeza, ni lazima tupate sasa either iwe sympathy au tupate kitu ambacho sasa kinasababisha wewe labda kama ni chuki tuione hiyo chuki kwenye uso wako. Lakini unakuta kwamba unasubiria mpaka mtu ameweza kuongea, alafu wewe ndio ukiongea unaongea na hasira, unatengeneza hisia yako mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kwamba hapo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwa na ile hisia ya binafsi, ambapo sasa hii hisia za binafsi zinasababisha sasa watu wasitengeneze hisia ya umoja, kwamba sasa mimi ninachosema kiwe na effect kwa upande wako unayepokea, ili nione usoni kwako kwamba kweli hichi kitu kimekukera au kimekufurahisha, kimekuhuzunisha. Kwa sababu ndio maana hizi hisia zina play kwenye dialogue. Kwa hiyo maana huwezi kuwa na dialogue bila kuwa na hisia. Kwa hiyo kwenye hii clip pia hiyo nimeona ni tatizo kubwa lilikuwepo kwenye swala zima la dialogue. Na kwenye dialogue pia za hii clip zilikuwa zikitamkwa bila kubeba hisia husika. Mtu alikuwa akitamka kwa sababu alikuwa na hisia zake mwenyewe, lakini sio hisia inayotakiwa kwenye kipengele hicho. Vipengele vingi ambavyo vilikuwa vinasemwa au vipengele vingi ambavyo vilikuwa vimeandikwa kwa chuki. Kwa hiyo tungeona chuki, na katika chuki sio hisia moja ama hisia mbili tu, ni hisia zaidi ya sita ambazo zinatakiwa zitembee ndani ya chuki, ndio tuone sasa hii chuki nzima imemfikia mlaji na mlaji ameenjoy. Nashukuru sana.